Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 8, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Dominiko Guzman, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Dominiko alizaliwa Hispania mnamo mwaka 1170. Alijifunza teolojia, halafu alipata upadri na akawa naibu wa mkuu wa nyumba ya utawa. Jambo lililoleta badiliko kubwa katika maisha ya Dominiko ni lile lililotukia wakati wa safari yake aliyoifanya pamoja na askofu wake huko Ufaransa ya Kusini. Katika safari hii walipata habari zaidi juu ya kundi la wazushi wa dini wanaojulikana kama Wakatari ama wa Albigines, ambao makao yao makuu yalikuwa mjini Albi. Ndiyo sababu waliitwa Waalbigines. Watu hawa hawakuamini Utatu Mtakatifu wa Mungu. Dominiko alitambua kwamba watu waliwaheshimu zaidi wazushi hao kuliko watawa wa Kikatoliki, sababu wazushi hawa waliishi maisha ya kitume katika hali ya ufukara na kujinyima mambo ya anasa. Kumbe watawa hawa wa Kikatoliki walionekana wakiishi maisha ya utajiri na anasa. Mwaka 1215 Padri Dominiko alilianzisha kanisa la Ndugu Wahubiri au wa Dominiko huko Ufaransa. Aliatilia mkazo masomo kwa watawa wake, kadhalika maisha yao ya ufukara wa kiinjili. Aliwataka watawa wake kutafakari sana masomo ya dini katika sala na kuwafundisha mafundisho hayo watu wengine. Aliunda pia shirika la masista waliojishughulisha na malezi ya wasichana. Wataalamu wa historia wanasema kwamba hakuna hakika kwamba Dominiko alipewa rozari takatifu na Bikira Maria, wala kwamba alikuwa anaieneza sala hii katika juhudi zake za kuwaongoa wazushi wa dini. Hata hivyo, baadaye shirika lake lilijitahidi sana kuieneza sala ya rozari, na ndiyo sababu mara nyingi sala hiyo ilitambuliwa kama sala ya Mtakatifu Dominiko. Siku ya Jumatano ya Majivu mwaka 1218 walimleta mtu ambaye alianguka juu ya farasi na kufa. Mtakatifu Dominiko aliwaambia wampeleke yule maiti kanisani na kutayarisha altare ili aitolee sadaka ya misa kwa ajili yake. Kulikuwepo na makardinali, masista na watawa na watu wengine wengi waliohudhuria. Alipokuwa amemaliza misa, Mtakatifu Dominiko alisimama karibu na yule maiti, akamtengeneza vizuri sehemu zilizoumia kwenye miguu na mikono. Akaanza kusali. Baadaye akafanya ishara ya msalaba kwenye mwili wa marehemu, akasema kwa sauti, "Nasema kwa jina la Yesu, inuka." Basi kijana aliyekuwa amekufa aliinuka akawa mzima tena. Mtakatifu Dominiko alisali mara nyingi ili awe na upendo kwa jirani zake na uwezo wa kuwasaidia wengine. Alijali sana umaskini wake wa kitawa. Alipokufa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 1221, hakuwa na chochote cha kugawa. Aliwaambia watawa wake, muwe na huruma kati yenu, muwe na unyenyekevu na mkubali kuwa maskini. Papa ambaye alikuwa rafiki wa Mtakatifu Dominiko alimtangaza kuwa mtakatifu miaka 13 baada ya kifo chake.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristu
Radio Maria Tanzania pamoja na washirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Dominiko Guzman, mtawa na mwanzilishi wa shirika tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Dominiko Guzman, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.